Yesu asifiwe. Tusimame tuombe kwa ajili ya somo la siku ya leo. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunapoingia kwenye somo hili uwe nasi, tutawale, utuongoze. Kwa jina lako tumeomba na kuamini, amen. Tuliona jinsi ambavyo Mungu ametoa maelekezo kwa kila mtu, na kundi ambalo tuliangalia kwa mara ya kwanza tuliangalia maelekezo ya Mungu kwa mwanamume, na leo tunaendelea pale tulipoacha jana. Kumbuka nilisema hivi, ubongo wa kiume unapokea taarifa zaidi kwa kuona, ndipo milango mingine inapokea na sio kusikia kwanza. Kama we nyumbani kwako una watoto wa kiume na wa kike, utagundua kwamba mtoto wa kiume kuna saa we mama ulimwadhibu kwa kumuita na hakusikia kimakosa. Unaweza ukamuita kabisa ukafikiri kama ameuchuna makusudi. Hawasikii haraka, ni swala la kimaumbile. Vivyo hivyo wanaona zaidi. Kumbuka nilikuambia wameandaliwa kuwa wawindaji, na hiyo wamerithi kwa babu zao. Kwa kitendo hiki kinawafanya wavutiwe na vitu vinavyojongea au picha kama video games, mipira, michezo ya ngumi, magari na rangi zilizopoa. Angalia tu katika ushabiki wa timu za mpira, mashabiki wakubwa ni wanaume, na ana uwezo wa kuamka hata kama ni saa 7 usiku aangalie Man U na nani na ile nyingine mnayoifahamu hiyo. Lazima aamke hayo masaa. Sasa mwanamke yeye hawezi kuelewa, anajiuliza hivi inakuwa kwaje huyu jamaa anaweza akakaa mpaka saa 7 usiku anaangalia mpira? Ni kwa sababu akili ya kiume ndivyo ilivyo, na mpira unamvutia kwa sababu anaona ushindani fulani unaendelea pale. Wanapenda ushindani, ndivyo walivyo. Nikawaambia hili, katika ukuaji watoto wa kike wanakuwa haraka sehemu ya ubongo wa kulia kuliko wavulana, na hii huwafanya kwa wepesi katika mawasiliano, lugha na kuongea haraka, na wana uwezo mkubwa wa misamiati kuliko watoto wa kiume, uwezo mkubwa wa kunusa, kusoma uso wa mtu na kutambua haraka mawasiliano yasiyotamkika kuliko mvulana. Hujanielewa? Yaani unaweza ukawa watoto wako wa kiume na wa kike wako hapa na ukatoa signal, yaani ukafanyia tu hivi, wa kike ataelewa haraka sana, wa kiume hiyo signal bado hajaielewa. Nikamwambia kuna kitu ambacho kinaitwa corpus callosum, ambayo ni kama bando la nyaya. Tumetumia mfano wa bando la nyaya, lakini katika sayansi ni nerve ambayo inatoka upande mmoja kwenda upande mwingine wa ubongo, inaunganisha upande wa kulia na kushoto wa ubongo. Wanasayansi walipoangalia kwenye kipimo cha MRI waligundua ya kwamba mwanamke yeye hizo bando ni nyingi sana, zimeunga kwa wingi sana, na anapoongea zote zinafanya kazi. Nikawapa mfano ule umeme au mwanga unaotokea kwenye minara ya simu. Kwa hiyo wanasema hivi, hata baada ya mazungumzo waliangalia ubongo wa mwanamke wakaona baadhi ya nyaya bado zinalipuka, zinaendelea. Ni kwa vile baada ya mazungumzo mwanamke ana tabia ya kutafakari mlichokizungumza, wakati mwanaume ameshaisha, anaendelea na safari. Ndio tofauti hiyo. Nikamwambia wavulana wao hukua zaidi ubongo wa kushoto kwa haraka, na hii wafanya wawe na uwezo mkubwa wa kuona jambo kwa mantiki, kupambanua, kuchanganua jambo ili kupata jawabu. Ni wazuri kwenye kutatua migogoro ya maisha, ubunifu na uwezo wa maamuzi ya baadaye. Ndiyo sababu moja ya sifa ya mwanamume aliyekamilika ni kutoa majibu ya maisha kwa familia yake. Yaani ukakuta wewe mwanamume, mkeo ndiye anayekupigia kelele kwamba mjenge, huna wazo. Rudi kwenu ukaombe radhi kwa wazazi. Kuna vitu haviko sawa hapo. Kwa sababu kwa maumbile alivyoumbwa na Mungu mwanaume anatakiwa ajue watoto watakaa wapi. Yaani anaangalia vitu vya mbele, hiyo picha kubwa. Mama amepewa majukumu ya kuangalia picha ndogo. Nakupa mfano rahisi sana. Wale wanauza vyombo vya promotion, wale ambao wanatembeza vyombo mitaani wale, kila siku hapo kwenye promotion. Sielewi kwamba siku gani hawapo kwenye promotion. Kila siku kwa kuta promotion, tuko kwenye promotion. Wanawapata akina mama sana kwenye manunuzi, lakini wanaume ni wagumu. Akija hapo analeta beseni, atalizungusha, atarusha rusha, atafanya hivi na jagi anafanya hivi. Mama anasema, "Eh, anahemkwa." Tunakumbuka ni wa misisimko, eh? Rangi zinamchanganya, anatoa hela. Mzee ukirudi, mama vipi? Asema walipita watu wa promotion hapa.
Nikaona hilo jagi siwezi kupata kama hilo tena. Mwanaume yeye anawaza ile pesa tulipanga atumie mpaka sehemu fulani, alafu iongezee mambo mengine. Wanaume wana misamiati michache, ndivyo tulivyo. Hawawezi kujieleza sana, ila wanatumia vitendo zaidi kuwasilisha taarifa zao kwa wake zao. Sisi mnatuonea, inapofikia hoja ya kubishana maongezi pale ndani, huwa hatushindi hiyo kesi. Kwa hiyo tukiona hatushindi kesi, tuna mbinu zetu wenyewe. Kwa hiyo akina mama, usimuongeleshe mwanamume maneno mengi ukafikiri atakujibu. Kuna saa ubongo wake unachoka, hawezi kuongea. Kwa hiyo ukishakuwa umeongea maneno 20, yeye anakupatia majibu ya maneno 5. Ameshamaliza. Sasa gia yake ni kwa sababu hana misamiati mingi, akiona umemzidi anakuwa mkali. Utasikia sitaki ujinga. Au njia nyingine, niache nilale, nimechoka. Mama anaanza, hey, sijui kawai, unajua wakawa hivi, haiwezekani kabisa kabisa kabisa. Yaani haiwezekani kabisa hii kitu mimi nimekataa. Hii namba umesave M-Pesa, M-Pesa gani inatumia WhatsApp? Mzee anageuka anamwambia usinitibue, umeanza. Hivyo ndivyo walivyo. Sasa sikiliza. Sikiliza. Ukitaka uongee na mumeo vizuri sana, msigombane. Jambo la kwanza, mwanamume anataka kujua umuhimu wa mazungumzo. Hiyo inamvuta kukubali kuongea. Waulizeni hao wote walivyo, hawaongei tu. Yaani anataka ajue tunajadili nini. Yaani kwambia nina mazungumzo na wewe, umemchanganya kichwa. Ubongo wake unapata moto. Anataka sikie sentensi hii. Leo ninatamani tuzungumzie habari ya kufeli kwa mtoto. Kitu specific. Ni sawa mara nyingi naambia akina mama, acha habari ya kumwambia mume wako ninaomba hela ya matumizi. Mishipa yake inapata moto. Kwa sababu neno hela ya matumizi ni pana. Anataka umrahisishie, nataka shilingi 100,000 kwa ajili ya matumizi ya wiki nzima. Mwisho wa kunukuu. Mwanaume anakuelewa. Namba 2, anataka mwanamume urahisishe mada kwa kuweka wazi mambo. Usihangaike kwamba eti mpaka ndiye ahangaike ajue na mazungumzo na wewe. Uko tayari? Kwanza kwa kawaida ukisema nina mazungumzo na wewe, uko tayari? Kati ya hofu ya ndani ya mwanaume, hata wenyewe wanaume wenzangu walioko hapa hawajui, imejengwa kisaikolojia kwenye akili zetu hivyo, hata na mimi nilikuwa sijui. Kati ya hofu yetu kubwa ni hii: tunaogopa kujadili kitu tusichokijua, na tunaogopa kushindwa, maana tumeumbwa kushinda. Kwa hiyo ukituambia na mazungumzo na uko tayari, tunataka tujiandae kwamba hapa naandaa nondo gani ya kumjibu, hiyo nondo gani. Kwa hiyo unamwambia tu unataka tuongelee nini? Na mazungumzo mengi mpaka uniambie. Mwambie aweze kuelewa. Sikia, atatoa ushirikiano mahali sahihi na wakati sahihi. Hapa wanawake wengi wanachemsha hapa. Usimwongeleshe mwanamume jambo wakati ndio ametoka kazini amechoka. Wako hapa waulize, watakwambia hatutaki kitu. Nenda kaangalia habari ya Esther kwenye Biblia wakati anataka kuongea na mfalme kuhusu hoja yake. Si unakumbuka zile hoja zake? Siku ya kwanza alimpiga sherehe mfalme ya nguvu, haongei kitu. Akapiga siku nyingine sherehe ya nguvu mpaka mzee anashtuka, kuna nini hapa? Yeye mwenyewe akajiingiza kwenye 12 pa, sema mama sema chochote. Hata nusu ya ufalme nitafanya nini? Nitakupa. Na wewe mvizie, una jambo lako, usimsubirie ametoka kazini ndio leo na mazungumzo na wewe. Hapana. Mvizie. Wewe mpaka sasa hivi unamjua mume wako vizuri, vitu gani anapenda. Muandalie kile kitu anachokipenda chenyewe kabisa, wewe umeshaelewa. Kama ni out, mpe out. Kama ni kachakula maalum, kaande kachakula maalum. Hakaliwi sebuleni. Wakati anakula sebuleni pale na watoto na nini, unamwambia usile sana maana kuna kitu. Umesikia wanaume wanavyosema, jamani tikieni amina. Ile imeingia ndani pop, Unamwambia sasa kale niko kuandalia ndio haka. Kula hapa. Anakula na wewe umekaa pembeni. Ndugu zangu, dada zangu, rudini katika mila za Kiafrika. Sio kila kitu kibaya cha Kiafrika. Niwakumbushe mila moja ya Kiafrika ambayo inafanana karibia kote. Moja ya mila ya Kiafrika, mume wako ametoka kazini au safarini, anapokula mwanamke unakuwa pale. Japo kwa Afrika walikuwa wanamaanisha hivi, uweze kutambua kama ana tatizo lolote uweze kumsaidia. Lakini ile inajenga ukaribu wa mazungumzo. Haleluya. Ukitumia hii mbinu. Sasa unasema mimi nikiongea naye haelewi. Haelewi kwa sababu ubongo wako na wa kwake ni tofauti. Kwa hiyo elewa lugha. Sikia hii. Atajisikia vizuri kuongea endapo mazungumzo hayo hayataangusha heshima yake na wanaume wake. Ndio maana anapima kwamba hapa natoboa au sitoboi. Akigundua tu inakwenda kumdhalilisha, yuko tayari aje saa 7 ukiwa umelala. Sasa huwa nawaambia kina mama, kuna mbinu moja mnashindwa kuitumia sana, lakini mkiitumia mtakuwa mmeweza sana. Nakupa mfano, umeshika simu ya mume wako, umegundua kwamba kuna message ambayo ukiangalia kabisa hii haiko sawa sawa, haiko sawa sawa. Acha kelele, acha mihemko. Ukipiga kelele atakuja saa 9 usiku ukiwa umelala, ili kukwepa mazungumzo. Sasa dawa ni nini? Fungua ile message kama ilivyo, weka hapo. Akitoka bafuni aione na ajue umeisoma, alafu nyamaza. Atamtafuta pasta msuluhishi. Atakwambia huyu mama simuelewi, haongei na maisha yanasonga kama. Nimekuambia sisi ni hunters, ni wawindaji. Unakumbuka hiyo kitu eh? Moja ya tekniki ya mwindaji ni nini? Unapoona wanyama wameingia kwenye eneo kubwa la pori, moja ya tekniki ni unarusha mawe ili wafanye nini? Watoke, au unatisha ili watoke uweze kumpata. Sasa kawaida ndivyo ilivyo. Ikitokea hivyo lazima mwanaume atikise kidogo, asikie ukoje. Anakuambia vipi? Umefungua simu yangu? Nyamaza. Hakuna cha heri wala cha. Ongea jambo moja kwa wakati. Usimchanganye mwanamume na vitu vingi. Wewe watazame tu nikiongea hii point hapa wanatikisa vichwa, maana wanaelewa ninachokiongea. Nyie hamwezi kunielewa. Usimchanganye na vitu vingi. Kama ni mada ya sabuni ya unga iishe, ndipo ulete nyingine. Baba fulani, sabuni ya unga imeisha. Hamjamaliza ada ya mtoto, hamjamaliza unga sijui umekuwaje, hamjamaliza. Yaani mwanaume anachanganya, anakwambia sasa tunaongelea kipi? Ongea point moja. Sasa wanawake wao wanaweza hayo. Ndio maana wakikutana wenyewe kwa wenyewe wanawake, kwa sababu wanaelewana lugha. Story ni story. Mama fulani, ulienda kanisani leo? Sema nilienda. Ikawaje? Yani kwaya leo waliimba. Lakini wale wa sauti ya mbele wale walikosea kumechisha. Wanaume mambo ya kumechisha haiwahusu. Wao wasikie story ya kwamba kuna viwanja vinauzwa sehemu fulani, bei iko hivi, mtaongea. Ila leo kanisani sijui kuna kiatu sijui kilikuwa kimekaaje. Hawana huo mpango kabisa. Sema unachomaanisha, usimzunguke. Ukitaka mme wako msikosane, acha kumzunguka. Na jambo naona kama nikikwambia utachukia sana, kwa hiyo ninapanga maneno namna ya kukuambia. Kwa hiyo baba fulani, au tuliongelee kesho. We sema moja kwa moja tujue ni nini. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa masomo haya. Tusaidie tena kesho tunapoingia kwenye kumalizia, kila upande uchukue hatua kwa ajili ya ndoa nzuri. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.